Ndugu zangu wanahabari, miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi imekuwa mwalimu wa demokrasia nchini na nchi za jirani. Hakika chini ya utawala wa Chama cha Mapinduzi madarakani imeweza kusimamia na kuongoza nchi kufanya uchaguzi, wananchi kutumia mamlaka na haki zao za kikatiba kuchagua viongozi wanaowataka kwa amani na utulivu. Hata hivyo, uongozi wa CCM ndani ya miaka 45 tumefanikiwa kusimamia muundo wa sera zetu, mikakati na aina ya siasa inayohitajika katika nyakati tulizonazo, jambo ambalo limesaidia sana kulinda kwa nguvu zote na kusimamia usalama wa taifa letu na watu wake ili kudumisha amani, umoja na utulivu, jambo ambalo ni la kujivunia kama taifa. Kazi kubwa ya utekelezaji wa sera kwa miaka yote ya utawala wa CCM madarakani ni kuhakikisha umoja wa kitaifa unadumu na kubaki, tukipinga siasa chafu za ukabila, rangi, udini, ukanda. Badala yake sera zetu zimekuwa zikihimiza umoja na mshikamano, hali ambayo imelifanya taifa kuwa lenye utulivu, upendo na ushirikiano. Katika nyakati zote, kila mwananchi amekuwa mlinzi wa taifa lake, askari wa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hatokei adui anayejivika koti la kuwa kibaraka au wakala. Badala yake, mapambano yameelekezwa dhidi ya maadui, ujinga, umasikini na maradhi. Ndugu wanahabari, Chama cha Mapinduzi CCM kwa miaka yote 45 kimekuwa mstari wa mbele kuendeleza na kudumisha ujirani mwema ili kujenga haiba ya maendeleo ya kisiasa, kijamii na kiuchumi, sambamba na kudumisha mahusiano mema na kuendeleza ushirikiano wa vyama vingine rafiki na vya kidugu duniani, ikiwemo kanda ya Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Kwa muda mrefu wa utawala wa CCM kimeendeleza mahusiano na ushirikiano wa vyama vingine kuhakikisha ujirani mwema unadumu, unaendelezwa na kuwaletea manufaa wananchi kwenye taifa letu na mataifa mengine. CCM katika kipindi cha miaka 45 kimekuwa chachu ya kuanzishwa kwa kamati ya nchi tano zilizo mstari wa mbele kusini mwa Afrika, ambapo kwa wakati ule mataifa kadhaa yalikuwa bado hajapata uhuru. Kwa kushirikiana na vyama vingine vya ukombozi, CCM kimekuwa na mchango mkubwa kwa mataifa hayo kushamirisha juhudi za ukombozi hadi mataifa hayo yalipopata uhuru na kujitawala wenyewe. Ndugu wanahabari, dhana ya mfumo wa demokrasia ya vyama vingi ni kutanuka kwa wigo wa demokrasia shirikishi, ushindani wa sera kwa sera, ujenzi wa hoja kwa hoja. Na kwa kipindi chote cha miaka 45 CCM kimeendelea kuwa chama sikivu, makini sana kwa nyakati zote, kinapenda na kuwajali dhima ya majadiliano kwa njia ya kiungwana kuliko kuandamwa na vitisho, kebehi, ubabe au kushurutishwa. CCM kiko tayari wakati wote kupokea maoni, ushauri na rai, hatimaye kufikia kwa mafikiano yanayoheshimu njia za kiungwana na kistaarabu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Wakati tukiadhimisha miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, wito wetu kwa Watanzania ni kuendeleza umoja na mshikamano kwa taifa, lakini pia tuendelee kuvisihi na kuviomba vyama vyote vya siasa nchini tuendeleze umoja wetu wa kitaifa, kuthamini na kukuza ustawi wa demokrasia iliyopo nchini mwetu, kwani yapo mataifa mengi wanatamani kuwa mfano wa Tanzania, lakini baadhi ya wanasiasa wao wameyavuruga mataifa yao na leo wakiwa hawajui wapi pa kuanzia wala wapi pa kumalizia, jambo ambalo kwa Tanzania imekuwa ni tunu kubwa. Kwa hayo machache niliyozungumza, ni wazi kuwa ndani ya utawala wa CCM maendeleo makubwa ya nchi yetu yamepatikana katika nyanja zote za kijamii, kiuchumi na kisiasa. Maendeleo haya yamekuwa ndiyo msukumo mkubwa wa ujenzi wa amani kwa wananchi wa taifa letu, na imani hiyo itaendelea kulindwa na kuheshimiwa kwa utii mkubwa, ambapo pamoja na baadhi ya mafanikio niliyoainisha, bado tunayo kazi kubwa na nzito ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza mema na mazuri ambayo tuliarithi kutoka kwa TANU na ASP. Kwa namna pekee, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza kwa dhati kabisa mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amejipambanua tokea amechukua hatamu za uongozi wa kuliongoza taifa letu. Ameonyesha wazi jinsi alivyodhamiria kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiuchumi, kisiasa na kusukuma mbele gurudumu la maendeleo yetu.
Ndugu wanahabari, wakati tukiadhimisha miaka hii 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, wote tumekuwa mashuhuda namna ambavyo Rais Samia amesimama imara, si kufungua milango tu na mahusiano mema, lakini vile vile amesimama imara kuhakikisha kwamba ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa kiwango, lakini si kwa kiwango tu, lakini inatekelezwa kwa mafanikio makubwa, jambo ambalo limetuongezea uimara na limetupa ujasiri wa kuendelea kuaminika mbele ya macho ya Tanzania. Kama ambavyo mnafahamu kwamba kwa kipindi chote hicho kazi hii na haya mafanikio ambayo nimeyazungumza, Chama cha Mapinduzi kiliongozwa kwa nyakati tofauti na sera, mipango pamoja na mikakati ya kulivusha taifa letu, lakini pamoja na mipango ya kulisogeza taifa letu kutoka tulipotoka mwaka 77 hadi kufikia leo mwaka 2022, ambapo kila mwenye macho amekuwa shahidi mzuri wa kushuhudia mafanikio makubwa ambayo yamepatikana. Niendelee kuaminisha Watanzania, CCM itaendelea kuwa kimbilio, lakini CCM itaendelea kuwa mlango, lakini CCM itaendelea kusimama imara kuhakikisha kwamba huduma zote za kijamii na huduma zote za kimsingi zinatolewa bila ya ubaguzi wa aina yoyote kwa Watanzania wote uliopo. Lakini vile vile leo watu wetu kila mmoja amekuwa na amani na furaha ya kuishi ndani ya taifa la Tanzania. Mbali ya tofauti zetu za kisiasa, rangi, dini, ukabila, kila mmoja wetu anajivunia na kuona faraja ya kuwa Mtanzania. Watanzania tumetanguliza utaifa wetu mbele kabla ya tofauti zetu. Hiyo ndio inayotujengea amani, utulivu na mshikamano, mambo ambayo baadhi ya nchi za wenzetu ni nadra kuyaona. Tumeweza kufanikiwa kuwa wamoja chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye miaka ya 45, ambapo taifa letu bado limetawaliwa na utulivu na mshikamano mkubwa ndani ya taifa letu, mbali ya nchi yetu kupitia katika vipindi kigumu cha mageuzi ya kisiasa na kiuchumi, hasa katika kipindi ambacho nchi yetu imepitia kwa mageuzi ya uchumi huria, uchumi wa soko huria. Licha ya umoja wetu na ukomavu wetu wa kisiasa, lakini bado wananchi tumeendelea kuheshimiana, tumeendelea kuvumiliana, na leo tunaendelea kushuhudia maendeleo makubwa ambayo yanapatikana, pamoja na kwamba tuna vyama vya siasa ambavyo vimetofautiana kiitikadi, lakini vimetofautiana kwa sera. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha miaka 45 wa uhai wa Chama cha Mapinduzi, taifa letu limepiga hatua kubwa na kupata mafanikio mbalimbali katika nyanza za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Hali ya Watanzania ilivyo leo sivyo ilivyo miaka 45 iliyopita kabla ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Pamoja na umasikini, lakini hali za watu wetu ni bora, wanaishi katika mazingira mazuri, wanavaa vizuri, lakini vile vile wanaishi kwa amani, jambo ambalo lilikuwa tofauti na mwaka 1977 kabla ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Leo hii watu wengi wana kipato kikubwa, wanaishi katika nyumba bora zaidi, wanavaa vizuri, wanakula vizuri, lakini utoaji wa huduma za elimu, huduma za afya, maji safi na salama, barabara, umeme zimeimarika kuliko ilivyokuwa kabla ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Hayo yote yanatokana na sera sahihi na mipango mizuri ya Chama cha Mapinduzi.